Tuko na comedian SHAFII Brand na ni moja kati ya watu ambao pia wamekuja kushuhudia tukio zima la uzinduzi wa Vunja Bei Beti. Inakuwaje brother?
Kama kaka.
Uko fresh?
Bomba kabisa.
Mambo nasemaje?
Bwana Mungu ni mwema.
Okay.
Kila kitu kiko sawa.
Okay, sawa. Leo tuna siku special kwa ajili ya uzinduzi wa Vunja Bei Beti. Najua wewe ni moja kati ya watu ambao labda pengine tunaweza kusema ni influencer ama umekuja kushuhudia tukio.
Yeah.
Wewe uko upande upi?
Mimi ni balozi kabisa wa Vunja Bei Beti.
Okay.
Nimesaini mkataba tena wa muda mrefu, kwa hiyo mimi ni miongoni mwa watu muhimu sana hapa.
Okay.
Yeah.
Sawa, unaelewa nini kuhusiana na issue ya betting?
Mimi naelewa, niseme kwa uelewa wangu ni tumesogezewa kapu letu la hela kwa Bongo, niseme tu hivyo kwa sababu kitu ambacho nimejifunza kupitia hii hapa, betting nyingi unajua zilikuwa ziko za nje na nini, lakini sasa hivi betting, hii beti imekuja kusema jamani, hiki kitu cha nyumbani. Mimi jamani, nikishinda hela nisipopewa sinaenda kuchukua HQ pale. Kwa hiyo ni kitu cha nyumbani jamani. Kwa hiyo niseme uelewa wangu ni mkubwa kuhusu betting. Nisema nianze kuelezea hapa, nielezee na mambo ya kubeti na nini, nitachakaa sasa.
Okay.
Itakuwa ni series here.
Kwa hiyo ni bingwa wa mikeka mzuri kabisa ambao ulikuwa na beti beti mara kwa mara, si ndio?
Mimi Mwakimsafi, mimi ndo nilikuwa nampa mikeka Mwakimsafi, Mwanya, wakumbuke vizuri, nilikuwa nikibeti ndo nawapa mkeka bwana, huu betini.
Wakiulizwa watajibu hivyo pia.
Hata niwapigie hata simu, unajua nisitaki, naweza nikapiga simu sasa hivi ukahakikisha hilo swala. Kwa hiyo ni mtashi, nikitulia natulia na naelekezwa maisha ya timu nini. Yaani kwa nikibeti hivi na kwa yani nikishindwa nimeshindwa kweli, huyu amepigwa. Lakini kijuujuu hivi unakuwa
Lakini mara nyingi mikeka yako ulikuwa unawapa wadogo zako, walikuwa wanaokota kweli au ndo
walikuwa wanaokota. Mimi mikeka ambayo nishampa Mwakimsafi ni mingi sana. Kama mkeka ambao umechanika kama sio miwili basi ni mmoja. Mwakimsafi ana huyo. Yaani hata Mwakimsafi kuwa best anaonekana na nani nani hivi, mimi nimempa mikeka mingi. Mpaka anashangaa wewe, mbona sasa hivi kama una nani nani sana? Nasema nishakuwa mkimya na beti zangu natia mkeka kimya. Yeah.
Pesa yako kubwa ambayo uliingiza kupitia betting ni shilingi ngapi?
Nishakula kama milioni 4 nakumbuka. Milioni 4 na laki 3.
Milioni 4.
Afu zamani sana. Ndio ilinisaidiaga kuchukua chukua vitu kipindi hicho na kambani kwa naishi Tegeta, yani ndio kanifanya nitoke Tegeta nihamie Makongo.
uliweka bei gani?
Niliweka kama ilikuwa kama 300,000 hivi kama na 50 hivi nakumbuka.
Ulikuwa na hela nyingi ndo ukaweka 300,000 au ulibeti yani ile liwalo na liwe?
Ilikuwa yani nilikuwa kama na 500,000, lakini niliweka mkeka ambao nikaamini, yani nikasema nikichakaa kweli nimechakaa, nitapumzika huu mwezi wote.
Ah, okay.
Timu gani zinacheza siku hiyo?
Nakumbuka ilikuwa ni ambao niliishi kama Madrid nakumbuka. Alafu hizo nakumbuka timu za ushindi ilikuwa ni Madrid, lakini pia nakumbuka kulikuwa kuna Bayern, lakini pia nakumbuka kuna timu kama tatu hivi ni za nje kidogo nimezisahau, kama zile Leverkusen, yani kuna kitu kitu pale.
Ila zilikupa ushindi.
Yes, yani nakumbuka hizo ilikuwa noma sana.
Hilo ndo la muhimu.
Yeah.
Sawa. SHAFII Brand official kabisa, balozi wa betting ya Vunja Bei, Vunja Bei Betting. Najua una watu wako kama ulivyosema wakina Mwaki Msafi, si ndio? Kwanza unawahakikishia vipi kwamba wakibeti na Vunja Bei Beti wataenda kupiga mikeka yao vizuri kabisa na mikeka itaenda kushanika?
Kwanza kabisa wanatakiwa wajue kwamba odds ni nyingi sana Vunja Bei Bet. Ni tofauti na makampuni mengine yote ya kubeti. Yaani hicho ndo kitu cha kwanza wanatakiwa wajivunie. Yaani kama huku ulikuwa ukiweka unapata labda odds labda 3, basi huku zinazidi zinakuwa ni 4, 5 na kuendelea. Yaani huku kuna odds, ni odds mchele tunaita. Kwa hiyo hiyo ni faida kubwa na ndo kiini kikubwa, kwa sababu odds zinavyokuwa nono, wanasemaga steki bwanga. Ndio tunatakiwa tuishi katika steki bwanga. Kwa hiyo nataka niwaambie vijana kwamba jamani, unapobeti na Vunja Bei Bet inamaanisha sasa unatoka kwenye sehemu za mifupa unakuja sehemu zenye steki. Huku ni steki bwanga jamani. Unajikatia chochote wewe, hii ni nini ni wewe, mamsapagula yote huku. Yeah.
Kuna tukiachana na issue ya Vunja Bei, kuna story mtaani kwamba SHAFII Brand pamoja kwamba ni mchekeshaji huenda akaenda kusainiwa Next Level Music akionekana kwa sababu yuko close na bwana Rayvanny. Hizi story ni za kweli?
Jamani, Rayvanny ni msanii mkubwa, Next Level ni label kubwa, ikitokea siwezi kukataa pia kwa sababu lengo sisi ni kuburudisha Watanzania kiujumla. Watu wamependa kile nilichokifanya na rasmi mimi naingia kwenye mziki jamani, siwe mnafiki kabisa.
Unaingia rasmi kwenye muziki.
Unakuwa rapa au mwimbaji?
Anakuwa rapa. Watu wamenipenda kwenye masuala ya urapa, siwezi kuwa ni kama nitaswitch ni huko baadaye. Kwa hiyo inabidi niende humo humo. Kwa hiyo ikitokea hivyo, japo Rayvanny ameniambia kwamba bwana, ikitokea unahitaji chochote kuhusu mziki, njoo. Kwa hiyo jamani, yani next level nitaenda sana.
Wewe ndio ulimtafuta Rayvanny akuandikie ile ngoma ama Rayvanny alikutafuta?
Hapana, watu wa Rayvanny walinipigia simu na kijana wake anaitwa John. Siku hiyo nakumbuka nilikuwa nimepost kwamba kesho nitaandika freestyle kwa ajili ya hizo rap challenge. John akanipigia simu akaniambia ongea na Big hapa.
Nikaongea na Big. Kwa hiyo Big akaninyokea moja kwa moja, Shafii, nakuwaza sana hapa, kuna kitu nataka tufanye mdogo wangu, njoo. Nikaenda nikakuta tayari kashaandika kila kitu kiko sawa. Mimi nikafika nikapunch tu. Kwa hiyo Rayvanny alinibariki.
Alikuwa anajua una talanta hiyo kwamba wewe ni msanii mzuri, unaweza ukachana.
Nafikiri alikuwa anaonaga zile zamani, Rayvanny alikuwa na zile michano michano yake za zamani. Mimi nilikuwa napendaga na chana chana na ika story, naona alikuwa anaona. Kwa hiyo ilivyofikia, hebu nataka nifanye kitu na huyu, alijua kabisa ni sehemu sahihi kwa sababu Rayvanny anaweza kama ameniandikia, lakini pia ukiangalia flow watu wamependa namna ambavyo nimedondoka nayo. Kwa hiyo ni kumaanisha kabisa ni mbuzi kafia kwa muuza supu, yani flow zimewekwa sehemu sahihi. Kwa hiyo
Shafii, naomba kabla hujaendelea, unajipakulia sana minyama, lakini kuna baadhi ya watu wamekuwa wana comment tofauti kwamba wanasema katika freestyle battle zile ambazo pia zimeenda mitandaoni, ya kwako haiko, yani inaweza kuwa ni ya mwisho kabisa. Imesifiwa ya Ndaro na ikasifiwa pia ya nani ule
Nani?
Ya chat.
ya Chadi.
Jamani, ukiangalia ile freestyle yangu sijisemei, Watanzania ndo nawasemea kwa hii nasema kwa ajili ya Watanzania. Ya kwangu ndio ina comment nyingi kuliko ya mtu mwingine yoyote. Labda ya Lunya.
Comment zote
Comment nyingi zote
Zote positive au wana
positive au
zote ni za Watanzania jamani, umetisha. Mtu kama hivi unamjua Frida Amani alivyo mgumu ku comment kwenye issue ya kurap? Frida Amani. Mtu kama Whozu ni watu wagumu kwenye hii dunia ku comment kitu. Hivi unamjua Frida wewe? Frida Amani ku comment kwamba wewe ni noma.
Madam President.
Ni noma. Unajua Frida ana rap mpaka kukubali anasema wewe umetisha, sio kitu kidogo. Wasanii wengi wamekuja pale, mimi sikuwahi kutegemea.
sio kwamba alikuwa kujaza.
Hapa hawaje kunijaza wale sio wanafiki. Yaani mtu kama Frida na unafiki gani? Unaona hii Frida mtu wa hip hop kanyoka.
Hivyo unapiga rap cartoon au uko serious na rap?
No, nafikiri nitachapa rap cartoon. Mimi rap cartoon napenda, yes.
Rap cartoon.
Yeah, rap cartoon naona ndo naipenda zaidi. Yaani midondoko fulani haitaki niwe serious kwamba kujifanya sasa ndo Lunya kwamba anawakimbiza katika jamani, mimi nitapiga tu rap cartoon fulani.
Sema Shafii Brand bana, wewe comedy sana bana. Unakwenda hadi kwenye
Hamna, inabidi tuishi kwenye uhalisia jamani. Yeah.
niliona mmoja kati ya clip moja imepostiwa mitandaoni kwenye post ya msanii wa zamani Solo Thang. Alizungumza vitu vingi sana namna ambavyo pia nyie comedian mmeamua kufanya mziki like kama mnaleta masiala kwenye mziki. Anasema msilete masiala kwenye mziki ambao pia watu waliutengeneza back in the days.
Sisi nataka tukwambie kitu kimoja kakaangu. Sisi tuko hapa kuinua industry yoyote ambayo imekufa. Tutainyanyua.
Kwani rap ilikufa?
Rap ilikuwa ni tofauti na sasa hivi. Sasa hivi ukiangalia mpaka madogo ma underground wale ambao wana rap wakiachia ngoma watu wanategea sikio wanasikiliza. Sisi tumekuwa ni kama kwenye chips, kwenye nyama pale, sisi tumetia ndimu pale.
Yaani nyinyi ndio mmeleta chachu kwenye hip hop sasa hivi.
Of course, yani ukiangalia content creator namna tulivyoshambulia ni tofauti na marapa halisi kabisa. Marapa wenyewe wanajua.
Kwa micha
Unajua marapa wakisikia hii kauli hawataupendezwa.
No, wao wanajua ukweli. Yani wanaweza wasipendezwe lakini wanajua ukweli. Wao wamefanya, lakini sisi tumekuja kuonyesha kwamba oh jamani, issue sisi tunataka mlikamie jambo liwe hivi. Na wame appreciate. Mimi marapa wengi wamekuja kwenye ile clip wamecomment wote ambao hawaja comment chuki zao tu binafsi. Lakini sisi sio kwamba tumekuja kuharibu muziki, no. Sisi tunaendana na trending ambazo wao wanatuletea sisi.
unaweza ku freestyle wewe.
Tunawasupport mabraza. Jamani.
Akapela muhimu.
Mnataka ni free kapela? Kama nini yani nini?
Freestyle kuhusiana na Vunja Bei Bet.
Unataka ni freestyle kuhusiana na Vunja Bei Bet?
Au hata ukijisifia mwenyewe.
Ah, Vunja Bei Bet kwanza.
Okay, yo. Kwanza sasa hivi mwanangu sideti. Niko hapa Masaki kwa Vunja. Jamani, yani jamani
Oh, muongo.
Ah, ndio umeishia hapo.
nikisema sasa hapa tumekuja kwa ajili ya Vunja Bei Bet. Yani nikisema nianze kudondoka hapa.
Si ndio freestyle,
Jana sasa.
Jamani, hebu tuendeni kwenye uhalisia.
chana. Chana.
Nikisema nianze kuchana hapa.
Acha maneno, chana.
Hata rap cartoon okay.
Nisikilize. Kwanza kabisa kuna kitu nisha tengeneza kichwani nakifanya ndani
Chana kaka,
Haya basi ongea, basi ongea.
huko.
Hamna rap hapo.
Huyu sasa ana chuki binafsi.
Basi ongea tu kuhusiana na hiyo.
Unajua miongoni mwa waandishi wenye chuki binafsi huwa ni huyu.
Hoja.
Na umri unaenda Roja, chuki hazikufai, utazeeka vibaya.
Hamna mchanaji.
Kuwa na upendo na watu, Roja.
Hamna mchanaji hapa Shafii. Mimi nenda kacheke.
Yaani Roja, unavozeeka hivi, unakuwa na upendo na watu, hata baraka zinakupata.
Endelea kuchekesha bwana. Huwezi
Haya, tuambie
Haya, nyie endelee.
kuchana wewe.
kuhusiana na Vunja Bei Bet.
Mimi nikwambie kitu kimoja madam. Huyu ngoja niachane na hiki kitu, nitamuonyesha kuna kitu kikubwa natakiwa kuja kufanya. Nyamaza.
Hamna mchanaji hapa.
Jamani kuna nitachana nini nguo au?
Ka enjoy Shafi.
Jamani nimefurahi sana. Roja unazeeka. Penda.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.